Nimwita Mheshimiwa Condester Sichwale, Mheshimiwa Ahmed Yahya ajiandae.
Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipatia nafasi. Kwanza nianze kabisa kuipongeza serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi ambayo inaongozwa na Dr. Samia Hassan Suluhu ambaye ni mwanadiplomasia namba moja. Nimpongeze Mheshimiwa Waziri, lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Naibu Waziri babangu Mbalozi Mbaruku, lakini nimpongeze mamangu Mlamula. Mwenyezi Mungu akutangulie ili uweze kupata hiyo nafasi. Mungu akusaidie ili uweze kuipeperusha vyema Tanzania yetu. Na mimi nikiwa mkubwa nitakuwa kama wewe. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchango wangu nitachangia kwenye diplomasia ya uchumi ambayo ni kipaumbele namba moja kwenye wizara. Lakini kabla sijaongelea kwenye hilo swala la diplomasia ya uchumi, naomba nimkumbushe Mheshimiwa Waziri kwamba bajeti iliyopita nilichangia kidogo kuhusiana na vikwazo vya wafanyabiashara ambao wanaliendea soko la Zambia, lakini wakifanya shughuli zao Zambia pamoja na kuliendea soko la Kongo kupitia nchi ya Zambia. Mheshimiwa Waziri, tutatamani useme neno. Je, bado unaendelea kujua kwamba wafanyabiashara hao wanaendelea kupitia vikwazo? Na wiki moja iliyopita walimfuata mwenyekiti wa kamati Mheshimiwa Nyongo kwa ajili ya kuendelea kuelezea changamoto zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye diplomasia ya uchumi kama ambavyo wizara wenyewe wamesema kwamba ndio kipaumbele chao namba moja, lakini na maoni ya kamati wamesema kwamba diplomasia ya uchumi bado haijaeleweka kwa ufasaha kwa wananchi na hata kwa viongozi ambao wanasimamia sekta hizo, wakataja kwa mfano. Nitataka nisimamie zaidi kwenye maoni ya kamati. Ni kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, diplomasia ya uchumi kwa wananchi wetu wa kawaida hawa bado hawajui diplomasia ya uchumi ni nini. Watu wengi wanafikiri diplomasia ya uchumi ni wale tu watu ambao wanapita kwenye red carpet na wale wavaa suti za dark blue pamoja na white collar. Lakini tunaamini kwamba diplomasia ya uchumi hapa ndo kwenye eneo ambao kumebeba ajira nyingi sana na zinaweza zikasaidia kukuza uchumi wetu kwa kiwango kikubwa sana. Kwa mfano, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitolee mfano. Mwaka jana kama sio mwaka juzi tulipewa soko kubwa sana kwenye nchi ya China kupeleka soya. Lakini unaweza ukashangaa kwamba ilifika wakati sisi hatuwezi kupata soya hapa, ilipelekea Watanzania wakawa wanachukua soya nyingi kutoka Zambia. Yaani pale mpakani Tunduma ilikuwa ndo biashara, kila mtu anatafuta soya kutoka Zambia. Sasa nikawa najiuliza, sisi hapa kwetu tuna halmashauri 184. Nikachukulia mfano, tuchukue tu halmashauri 100 tu za wakulima, mfano kule kwetu Momba, 100 tu, kwamba tungewapa target kwamba wazalishe tani za soya milioni 1 halmashauri 100. Maana yake kila halmashauri ingeweza kuzalisha soya tani 10,000, ambayo ni kitu kinawezekana. Lakini hatukuwahi kupata hilo soko kabisa, na soya nyingi kwa kiwango kikubwa zilikuwa zinatoka Zambia, na walikuwa wanaenda kuchukua Zambia ni Watanzania. Tafsiri yake ni nini? Sisi tunawasaidia Zambia kuwakuzia uchumi. Yako maandiko kidogo ambayo nikipata nafasi, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitasoma kuhusiana na diplomasia ya uchumi, namna ambavyo inaelezea kwamba watu wenye uwezo, wafanyabiashara, sekta, lakini na hata watu wa kawaida wa chini, ambavyo diplomasia hii ya uchumi inawalenga. Inasema hivi, diplomasia ya uchumi ni mbinu, diplomasia ya uchumi, sekunde kidogo. Diplomasia ya uchumi ni mbinu na mkakati, ngoja nisome kutoka huko. Diplomasia ya uchumi ni mbinu na mkakati unaotumiwa na nchi na mashirika ya kimataifa katika kukuza maslahi yao ya kiuchumi nje na mipaka yao. Lengo la diplomasia ya uchumi ni kuimarisha ushirikiano wa uchumi, kibiashara, uwekezaji na ushirikiano wa kiufundi kati ya nchi na kuboresha hali ya uchumi kitaifa. Diplomasia ya uchumi inahusisha shughuli kadhaa ikiwa ni pamoja na uendelezaji wa biashara na uwekezaji. Nchi zinatumia diplomasia ya uchumi kukuza biashara na uwekezaji kwa kuvutia wawekezaji na kujenga mazingira mazuri ya biashara. Hivyo wafanyabiashara kusaini mikataba ya biashara na makubaliano na uwekezaji, kushirikiana katika masuala ya kifedha na kibenki. Aidha, ushirikiano wa kiufundi. Diplomasia ya uchumi inahusisha pia kubadilishana maarifa na teknolojia. Nchi zinaweza kuweka mikataba ya ushirikiano wa kiufundi katika maeneo ya kilimo. Hapo kwenye kilimo ndio tunajiongelea hata sisi watu wa Momba na halmashauri zingine ambazo wanalima. Afya, nishati, miundombinu na teknolojia ya habari. Kwenye teknolojia ya habari ndio kwenye mambo ya blockchain technology na mawasiliano. Hii inaweza kuimarisha teknolojia na ujuzi na inachangia katika maendeleo ya uchumi wa nchi zinazoshirikiana. Lakini anaendelea anasema, katika diplomasia ya uchumi nchi zinaweza kutuma wawakilishi wa serikali kama mabalozi wa uchumi au wajumbe wa biashara kwenye nchi zingine. Hao hufanya mazungumzo na Kuwakilisha serikali na wafanyabiashara na nchi.
Asante sana Mheshimiwa.
Namalizia tu kidogo mwenyekiti. Fursa za biashara na uwekezaji na ushirikiano wa kiuchumi. Diplomasia ya uchumi, kwa kumalizia, nasema malengo ya diplomasia ya uchumi ni pamoja na kuongeza mauzo ya nje na bidhaa na huduma za nchi, kujenga mtandao wa biashara wa washirika wa kimataifa, kuvutia wawekezaji wa kigeni, kukuza viwanda vya ndani. Sasa tutakuzaje viwanda vyetu vya ndani kama hatumshirikishi mwananchi wa kawaida huyu ambaye anafanya shughuli ndogo ndogo? Kwa mimi niombe kwamba kwa kumalizia, wizara ilikuwa inasema inatoa elimu mbalimbali kwenye mambo ya diplomasia ya uchumi, kwenye magazeti, maredio na vitu kadha wa kadha. Niombe elimu hii iende kule kwenye baraza letu la madiwani. Wizara ya mambo ya nje mweke dirisha kwenye wizara ya TAMISEMI ambao wao wanazijua halmashauri na uwezo wao, wanajua vipato vya halmashauri zetu, kujua halmashauri ipi na mapato kidogo, halmashauri ipi inafanya shughuli gani.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Kwa tunaomba Wizara ya Mambo ya Nje mtusaidie katika hili ili diplomasia ya uchumi
Asante sana Mheshimiwa
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
iende kwa wananchi wa kawaida kabisa.
Condester, muda wako umemalizika.
Asante sana.
Waheshimiwa wabunge, naongeza muda kwa mujibu wa kanuni ya 34 hadi tumalize kazi yetu. Nilimtaja Mheshimiwa.